Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niliwaambia hapa na nilisema uruke juu, ulale chini, uchafuke, uoge, uongee English, uongee Kiswahili, uongee Kiluhya, uongee Kikamba, uongee Kikuyu, uongee Kijaka, uongee Kimeru, uongee Kimasai, uongee Kisii, uongee Kiswahili, uongee lugha yoyote ambayo utaongea. Nilisema United Opposition president yao ni Kalonzo Musyoka. Hii kelele ya sisi ndio Sifuna, sisi ndio sufuria, sisi Waluhya hatutaki namba 2, sisi Waluhya tunaenda namba 1. Kama si Sifuna hakuna election, kama si Sifuna mezi vunjwe, kama si Sifuna ehe. Pay bill ya Sifuna ni conning. Kama unaenda namba 2, kwa nini unaweka pay bill? Kama unaendea namba 2, kwa nini unazunguka Kenya? Unatafuta nini? Si namba 2 unakuanga nyuma ya president, anatumia president pesa yake kuzunguka na yeye, lakini wewe unazunguka na wewe ni namba 2. Waluhya niliwaambia nyinyi hujui siasa, hausikii. Wakisii niliwaambia nyinyi hujui siasa na husikii. Dili yoyote ukiingia na Kikuyu kwa siasa watakupanga, hawataki wapangwe. Hiyo ndio kitu inafanyika. Niliwaambia Waluhya, kura ya Jaka ni muhimu sana kuliko wa Kikuyu, hawasikii. Ukikuyu kura yao imepiga nao hesabu. Wakisii niliwaambia hapa, kura ya Mjaka ni muhimu sana kuliko kura ya Kikuyu, hawasikii, kwa sababu kura ya Kikuyu wamepiga nao hesabu. Sasa hii unaona Matiang'i alikuja na moto, alienda wapi? Alienda wapi? Sifuna ndio yeye iko na moto anaenda wapi? Sasa hii unaona walikuwa hapa wote kwa Sifu, walikuwa hapa kwa Kalonzo, mtu campaign, mtu azunguki, mtu ambao ni lazy, mtu ambao analala, anangoja apewe president kwa mkono, ndio hii baba chukua. Kalonzo ameweka kama junior kwa siasa, watoto wanang'ara, yeye analala. Waluhya ulisema uendi kwa namba 2. Hii ni dalili ya namba 2. Kama bado utangojea President Sifuna, una waste time. Majenzi una waste time. Wale ambao wanasema tutaki group ya Moi ndio hii, group ya KANU ndio hii, regime ya wazee ndio hii, change unataka ndio hii Kalonzo. Kalonzo ndio ataleta change kuliko Ruto. Kalonzo ndio sasa change kuliko Ruto. Kalonzo ndio amejua kupanga serikali kuliko Ruto. Mtu amekaa kwa serikali 45 years amefanya nini? Tell us Kalonzo atuonyeshe kitu amefanya kwa Kenya ambao amekaa kwa hii serikali 45 years. Hata mama yangu hazazaliwa, Kalonzo ako kwa serikali. Sema Kalonzo aweke kwa table kitu amefanya. Barabara Kalonzo amejenga, chuo Kalonzo amejenga, bafu Kalonzo amejenga. Tuone jikoni ambao Kalonzo amejenga, tuone. So hawa ndio watu ambao Sifuna na sweat nyuma yao. So hawa ndio watu nilipea Sifuna na Babu Owino avunje ODM, tuende kwa Kalonzo. Kalonzo. Mtu anaongea kama pastor, ongea kama mtu wa siasa. Yaani hii group zote iko nyuma Kalonzo. Sonko yuko nyuma ya Kalonzo kwa sababu ni Mkamba mwenzake ako right. Mimi nilisema Kalonzo ndio itawekwa hapo kwa sababu Kalonzo ndio rahisi kutumia.